Mchambuzi nguli wa soka hapa nchini Tanzania Jemedari Saidi ameigongelea misumari habari yake ambayo aliitoa mara ya kwanza kabisa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, akiiweka taarifa yake rasmi, akiweka hii taarifa ya Feitoto ya kuweza kuthibitisha rasmi kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika. Yeye kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kuandika: Uchale naona umekuwa ukweli hatimaye. Ishu ilikuwa ni taarifa za uhakika kwamba mchezaji anataka kutoka na amedhamiria kuvunja mkataba, lakini kwa kuwa nchi hii wajinga ndio wenye akili na weledi ni machale, matusi yakawa mengi. Baadaye zikaanza simu kwa Mama Fei na vikao kujaribu kuokoa jambo lisiathirike, ambayo kimsingi ndio ilipaswa kuwa hivyo kabla ya kuona taarifa za ukweli ni uchale. Kukaa na article 16 za FIFA regulations, kukaibuka na pesa kurejeshwa kwenye akaunti ya Feitoto. Baadaye kumeanza kwamba Feisal Salum ame breach contract na kwamba Azam na Yanga wakae mezani. Mwisho Sterling ameibuka na posti ya asanteni akiwaaga wananchi. Nadhani sasa tutaanza kuheshimiana na kuwajua machale hasa ni akina nani, tena Chale Champlin kabisa. Hizi habari tunazifanyia utafiti na kuziibua. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, akipigilia misumari taarifa rasmi ambayo ameweza kuitoa Feisal Salum Feitoto, akiambatanisha na ujumbe mzito kuhusiana na taarifa ambayo aliweza kuitoa yeye kwa mara ya kwanza kwa siku ya jana kuhusiana na Feitoto kuweza kuachana rasmi na klabu ya soka ya Yanga Afrika. Mambo yako hivyo, na picha bado inaendelea kuhusiana na mchezaji huyu ambaye hivi sasa yuko huru, na kwenye ukurasa wake wa Instagram na mitandao yake ya kijamii ameweza kubadilisha profile na akaweza kutoa neno ambalo na maanisha kwamba yuko ama ni mchezaji rasmi wa klabu ya soka ya Yanga Afrika. Na ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi sasa utagundua kwamba amebadilisha na pale ameweka ni mchezaji footballer na ni mchezaji wa Taifa Stars peke yake. Tunasubiri mambo yataendaje na kama atajiunga na klabu ya soka ya Azam FC ambayo hivi sasa inatajwa sana na ndio klabu kinara hivi sasa, na inatajwa kwamba pale anakwenda kulipwa milioni 16 kwa mwezi, tofauti na Young Africans ambapo taarifa zinasema kwamba alikuwa akilipwa shilingi milioni 4 kwa mwezi. Na mambo yapo hivyo, na sisi tutakufahamisha kile ambacho kitaweza kuendelea ama kitaendelea kuhusiana na mchezaji huyu ambaye hivi sasa amevigonga vichwa vya habari mbalimbali hapa nchini Tanzania kwa siku ya leo Jumapili, Jumamosi kuelekea Jumapili, siku ya Krismasi.